Hawezi kuishi kwa siku moja bila kunywa pombe. Hiyo ni dhambi iliyokomaa, ni dhambi ambayo anaikimbilia kwa miguu yake mwenyewe, ni dhambi ambayo akinywa pombe anafurahia. Mtu ambaye anakunywa anatumia madawa ya kulevya, anavuta bangi, cocaine na kadhalika, dhambi ile ikishakomaa ndani yake hawezi kuishi bila kuvuta bangi, bila kutumia unga wa madawa ya kulevya, na ataweza kuugua. Unaweza wakati mwingine ukamwonea huruma anapotapatapa na kuishi kwa shida na kwa tabu anapokosa madawa ya kulevya, na atakuwa tayari kutoka usiku wa manane kwenda kutafuta kwa jamaa zake ili apate cocaine, apate bangi. Hiyo ni dhambi inayoitwa uovu uliokomaa, kiasi kwamba mtu huyo huwezi ukamtoa kirahisi, huwezi kumtoa kirahisi. Ni kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, ni kwa muda mrefu hiyo dhambi anakuwa anaifanya mpaka inakomaa ndani yake. Ni mzinzi, anaweza kawa na mume, anaweza kawa na mke, lakini hawezi kuacha uzinzi, hawezi kuacha uasherati. Ni dhambi inayomtesa. Anaweza akaelimishwa, akaambiwa kuna madhara ya kupata magonjwa ya zinaa, kupata magonjwa kama ukimwi, kupata magonjwa mabaya ya ngono, bado hawezi kuelewa. Madhara ya kupata mimba utotoni hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Wazazi watazungumza naye, wakati mwingine hata kwa kulia, lakini hawezi kuelewa. Ni dhambi iliyokomaa, ni dhambi iliyokomaa. Yuko tayari mwache mume, yuko tayari aache, avunje ndoa yake, lakini hawezi kuacha kufanya uzinzi au uasherati. Hiyo ndio inaitwa dhambi ya uovu. Dhambi ya uovu inakuwa imekomaa, na anapoifanya ile dhambi anaifurahia, anaifurahia, anaifurahia. Na tofauti na ile dhambi nyingine ile ambayo mtu akiifanya ataugua, atahuzunika, moyo wake utateseka, atakosa amani kabisa. Na tofauti na dhambi ya uovu. Naelewana watu wa Mungu? Na Isaya ya 59:7 anasema kama nilivyosema, miguu yao ukimbilia maovu na hufanya haraka kumwaga nini? Kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo maovu, mawazo maovu. Dhambi iliyokomaa, dhambi iliyokomaa. Mtu hawezi kuishi bila kuangalia video za ngono, hawezi kuishi. Ni lazima angalie, bila hivyo hapati amani, hapate furaha. Furaha yake, na wakati mwingine ili apate usingizi lazima angalie, lazima atazame picha za ngono, lazima. Na vyote hivyo wakati mwingine ni watu kujimalizia tamaa zao wenyewe, unaita punyeto, wanafanya hivyo. Kijana huyu hauwezi kuacha. Ndio maana wengine pia wamekuwa ni wagonjwa, wamekuwa ni wagonjwa, hawezi kuzaa tena, kwa sababu ametumia muda mrefu kwa miaka mingi na hawezi tena kupona. Na zote hizi ndio inaitwa dhambi ya uovu. Dhambi ya uovu hawezi kuacha, na anapoifanya ile dhambi ya uovu anaifurahia. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hata atokee mtu wa kumshauri, atokee mtu wa kumkanya, atokee mtu wa kumuonya, atokee mtu wa kumsaidia kumtoa katika ile tatizo, ni ngumu sana kueleweka kwa huyo mtu, kwa sababu ni dhambi ambayo imeota mizizi maishani mwake. Ni dhambi ambayo imeota mizizi, imekomaa, anaikimbilia yeye mwenyewe, anaitafuta kwa nguvu zake mwenyewe. Na Kwa kufanya hivyo ndio anapata amani, anapata furaha. Na sio tu, lakini ukiangalia pia katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, utaona kisa pia cha Mungu kuangamiza ulimwengu, kuangamiza kizazi chote, ilikuwa ni watu kufanya maovu, kufanya maovu. Mwanzo 6 mstari wa 5, maandiko yanasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa. Mungu akaona maovu ya mwanadamu ni makubwa, yaliyokithiri, yaliyopindukia na hayashauliki. Hashauliki huyo mtu, asaidiki huyo mtu, haonyi huyo mtu. Wahubiri walikuwa wakihubiri kama kina Nuhu, walihubiri na kuonya kuhusiana na kuacha uovu waliokuwa wanaufanya, na wakiufanya wanafurahia, lakini hawakusaidika. Uovu unaotajwa hapa, maandiko yanasema kulikuwa na ulawiti wa kupita kawaida, kulikuwa na ushoga na usagaji usio wa kawaida, kulikuwa na ufilaji usio wa kawaida. Na haya ndio Yesu akasema, mtakapoyaona yaliyokuwepo wakati wa Nuhu, maovu yalikuwa yakifanyika wakati wa Nuhu na Lutu, mjue mwana wa Adamu yupo karibu kuja. Na leo hii machoko wameongezeka, mashoga wameongezeka, wasagaji wameongezeka, walawiti wameongezeka, wafilaji wameongezeka. Haijalishi wako kwenye ndoa ama hawako kwenye ndoa. Manesi wanaowazalisha wanawake wanalalamika, wanawake wengi wameharibika. Badala ya kutoka mtoto inatoka kinyesi kwanza. Ni aibu kubwa, ni aibu kubwa, ni aibu kubwa. Ni maovu ambayo hawezi kuyaacha, hawezi kuyaacha. Lakini pia maovu yalikuwa yakifanyika wakati wa Nuhu. Tunaposoma katika mistari hii kwamba maovu yakaongezeka kwa makubwa, watu mpaka wakawa wanaingiliana na mbwa na wanyama, DNA wakabadilishana na majini, watu wakawa wanafanya uzinzi wa sharati mpaka na majini. Ndio ilikuja kutokea mijitu iliyokuwa inaitwa minefili, mijitu mikubwa kama kina Goliath. Maandiko yanasema wakati ikatokea mijitu hodari yenye nguvu, ilitokana na uovu.